Lakini kama ulivyosema kamishna wa bima, haya masuala ya bima wakati mwingine yamekuwa na mitazamo tofauti, lakini ni mambo ya msingi sana. Na uwepo wenu hapa Dodoma leo ni ushuhuda wazi wa kujitolea kwenu na azimio la kufanya sekta ya bima kusonga mbele. Kwa mara nyingine tena ninawashukuru kuona umuhimu wa kunialika hapa katika maadhimisho haya muhimu. Lakini pia napenda sana kuwashukuru na kuwapongeza waandaaji wa tukio hili. Na ukiangalia, narudia tena, Dodoma ni makao makuu ya nchi na sisi tuko tayari. Mkoa wa Dodoma umejipanga vizuri kupokea kila sekta, kila idara, kila taasisi, iwe sekta ya umma iwe sekta binafsi, katika kufanya shughuli zozote zile. Kama tunavyofahamu, hapa ndiyo makao makuu ya serikali. Wananchi pia wanahitaji kupata fursa nyingi zinazotolewa na watoa huduma mbalimbali ambazo ziweze kusaidia kuboresha shughuli zao wanazozifanya za kila siku. Lakini pia kama tunavyofahamu, kuna majengo makubwa na miradi mikubwa inafanyika hapa. Ni vizuri mkiwa hapa pia basi mpate nafasi ya kutembelea. Kama tunavyofahamu, tuna mji wa serikali, tuna mashamba ya zabibu, lakini tuna majengo makubwa ambayo yanajengwa katika mkoa wa Dodoma, ikiwemo mradi wa barabara ya mzunguko inayotarajiwa kuanza hivi punde. Kwa hiyo niwaombe mkiwa hapa Dodoma, nafahamu wengine wametoka katika maeneo mbalimbali, basi itakuwa ni fahari ukimaliza shughuli hizi mtenge muda kuzunguka kuona shughuli mbalimbali, miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwemo kiwanja cha ndege ambako sasa kimefikia zaidi ya 70% na kiwanja kile ni kiwanja cha kimataifa. Ninaelewa malengo ya kimkakati ya sekta ya bima ni kuhakikisha kuwa angalau 50% ya watu wote wanapata angalau bima ya bidhaa moja ifikapo mwaka 2030 kama mpango wa maendeleo ya sekta ya fedha wa mwaka 2020 2030. Ni matumaini yangu kuwa wadau na watoa huduma za bima mtakuwa mstari wa mbele katika mpango huu. Nimeelezwa hapa ya kwamba moja ya jukumu la mamlaka ni kutoa elimu ya bima kwa Watanzania, na sisi kama mkoa tunahitaji sana elimu ya bima ili iweze kunufaisha watoa huduma mbalimbali, wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wa Dodoma kwa maslahi mapana ya mkoa wa Dodoma. Sasa mimi naomba niongeze mambo mawili. Ninafahamu TIRA mnafanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi, lakini ukiangalia namna nchi yetu inavyozidi kupiga hatua, Watanzania wanapiga hatua kimaendeleo kwa kujishughulisha na shughuli mbalimbali, ziwe za kilimo, ziwe za ufugaji, ziwe za biashara kwenye sekta ambayo sio rasmi, kwenye sekta rasmi na shughuli zinazofanana na hizo. Katika shughuli hizo ambazo Watanzania, ambako ukipima kwa matokeo ya miaka 10 tulikotoka na mahali tulipo, idadi ya uwekezaji unaendelea kufanyika, umeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini tuna changamoto basi ya wadau hawa kukatia bima katika shughuli wanazozifanya. Na tumeona yako maeneo mbalimbali ambayo mmeenda na mmegusa, lakini pia mmeweza kurejesha kile ambacho kinakuwa kimepotea. Sasa kwa sababu Watanzania pia ni watu ambao wanatamani sana kuona matokeo, nikuombe kamishna wa bima pamoja na bodi nzima, tengezeni bado mikakati, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu na mipango ya kati, kuhakikisha Watanzania walio wengi wanapata elimu ya bima. Elimu wakiipata kwa fursa zilizopo, ninaamini watachukua hatua. Inaonekana tunaofahamu ni wale inawezekana ambao tuko kwenye nafasi mbalimbali, ambao inawezekana ni watumishi au ni wafanyabiashara labda wakubwa, lakini kuna kundi kubwa sana hawafahamu vizuri, hawana uelewa mkubwa juu ya product mlizonazo. Kwa hiyo niwaombe tuwekeze nguvu katika eneo hilo. Tukiwekeza nguvu katika eneo hilo na zile shughuli wanazozifanya, basi tutakuwa tuna maendeleo ya pamoja.
Lakini pia niombe jambo lingine. Mmekuwa pale panapotokea changamoto na majanga mbalimbali, mmekuwa mkienda kurejesha mitaji na shughuli zile ambazo zinakuwa zimepotea. Basi ikitokea wakati huo, fanyeni promo ya kutosha ili Watanzania wajue kwamba yanawezekana. Wale wanaonufaika na mfumo na mfuko wa elimu, mfuko wa afya kutoka kwenye bima, lakini pale anapokuwa ametokea majanga ya moto kwenye nyumba, kwenye magari, kwenye biashara, pale ambapo mnarejesha, mwananchi anapata kile kilichopotea. Nadhani tuwekeze nguvu Watanzania, tufanye promo, Watanzania waweze kujua haya mnayoyasema ni kweli yanawezekana. Tusipofanya hivyo, Watanzania wanaweza kuwa wanachukulia mambo haya kama ni mambo ya kawaida sana, lakini wakiona baadhi ya vitu ambavyo vinarejeshwa kwa wananchi ambao walikuwa wamekatia bima katika shughuli zao baada ya kupata majanga au kwa kuweka malengo fulani, ninaamini kwamba kiwango cha wananchi kuchangamkia fursa na kukatia bima katika shughuli zao kitaongezeka. Na hasa ukiangalia maeneo ya vijijini, elimu hii ya bima ndio haijawafikia kabisa. Lakini huko vijijini ndiko kuna matajiri wengi wanachipukia. Kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna watu wanachangia pato la taifa, lakini mambo haya ya bima hawana uelewa nayo ya kutosha. Kwa hiyo kupitia bima walk hii ya leo katika hadhara hii, basi niwaombe wadau wa bima, nafahamu kuna makampuni hapa na wao inawezekana wakawa wako karibia na jamii moja kwa moja. Basi tushirikiane kwa pamoja kutoa elimu na kupaza sauti ili Watanzania waweze kuchangamkia fursa hizi za kibima ambazo zipo katika maeneo mbalimbali, ziko katika sekta mbalimbali. Basi kwa kufanya hivyo itaongeza idadi ya Watanzania na malengo ya kufikia 50% ya Watanzania ifikapo mwaka 2030 yatakuwa yametimia. Naendelea kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana sana hapa Dodoma, na tunaomba basi ikiwezekana, kwa kuwa mmesema shughuli hizi mmekuwa mkifanya kwa mwaka mara moja, kwa kuwa hapa ndipo makao makuu ya serikali, basi tunawakaribisha pia na mwakani jambo hili jema lifanyike hapa Dodoma. Ofisi ya mkuu wa mkoa imejipanga vizuri kuwapokea na kuwapa ushirikiano wa hali na mali ili yale mtakayoyapanga basi yaweze kutimia. Nimalizie kwa kuwashukuru washiriki wote walioshiriki matembezi haya ya bima, na kwa kweli tumefanya mazoezi, na nilikuwa naangalia mbele, nilikuwa naangalia nyuma, nilikuwa naangalia kushoto. Nilikuwa sikuona mtu ambaye anakatisha njiani, sikuona mtu ambaye anayesimama kuvuta pumzi. Kwa kweli niwapongezi sana, hongereni sana, lakini leo isiwe mwisho wa kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, tuendelee kutenga utaratibu wa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu.